Tunaanzia huko mkoani Shinyanga. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Taifa, akichukua nafasi ya Shaka Hamdu Shaka. Na washukuru wanahabari na namna ambavyo tulifanya kazi pamoja. Ni waombe tumpe ushirikiano dada yangu Sophia Mjema, chama chetu ni chema, amesema Shaka mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka huko Shinyanga. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Taifa, akichukua nafasi ya Shaka Hamdu Shaka. Na mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wa mkoa wa Pwani Mariam Ulega amezindua rasmi taasisi ya Chawa wa Mama kitaifa katika mkoa wa Dar es Salaam inayohusisha baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM na kutoa wito kwa machawa hao kujibu vitu kwa hoja na sio ugomvi. Machawa wenzangu, nawaomba sana twende tukajibu hoja na kujinafasi kwa kujitanua, kwa sababu yamefanywa mengi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ukimkuta mtu anaongelea jambo kama kitu fulani hajafanywa na Mheshimiwa Rais, unamuuliza kwanza, tukae chini ama tusimame? Ukitaka tukae chini, unampa hoja bila ugomvi, bila makasiriko. Naye mwenyekiti wa Chawa Taifa Lydia Mgaya amenukuliwa akisema, tukiwa kama Chawa ambapo tumezindua kitaifa, tunatakiwa kwenda kueneza habari njema kwenye mikoa yetu na wilaya zetu, kwenye kata, mitaa na halmashauri zetu, tukanene maneno mema ya mama yanayofanywa bila kuogopa, bila kigugumizi, bila kusitasita, kwa sababu sisi ni machawa wa mama original. Ni taarifa kutoka huko mkoani Pwani. Hatimaye mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wa mkoa wa Pwani Mariam Ulega amezindua rasmi taasisi ya Chawa wa Mama kitaifa katika mikoa ya Dar es Salaam inayohusisha baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM na kutoa wito kuwa machawa hao wataenda kujibu hoja bila ugomvi. Na katika michezo na burudani, bondia Mtanzania Karim Mandonga ameibuka mshindi dhidi ya bondia Mkenya Daniel Wanyonyi baada ya Wanyonyi kukubali kushindwa raundi ya 6 ya pambano hilo lenye raundi 10. Katika pambano hilo lililofanyika Nairobi, Kenya, Wanyonyi alikutana na Karim Mandonga na kuendelea. Ilipofika raundi ya 6 kuisha kukabili kuwa Mandonga ndiye mshindi baada ya Wanyonyi kushindwa kuendelea na pambano. Kabla ya pambano hilo lililochezwa katika ukumbi wa KICC, Mandonga alikuwa akitamba kuwa anakwenda Kenya na ngumi mpya aina ya Sugunyo, hivyo Wanyonyi hawezi kukwepa kipigo hicho. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Bondia Mtanzania Karim Mandonga ameibuka mshindi dhidi ya bondia Mkenya Daniel Wanyonyi baada ya Wanyonyi kukubali kushindwa raundi ya 6 ya pambano hilo lenye raundi ya 10. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.